Kwa siku ya leo tutaongelea kuhusiana na mmea unaoitwa kwa jina la mbarika, ambapo mmea huu daktari amesema una faida kuanzia kwenye majani, mzizi mpaka mbegu zake, lakini pia mmea huu unatengenezwa mafuta, na si leo tutakwenda kutambua ni kwa nini mmea huu una sifa zote hizo na umuhimu wake ni nini, faida zake pia ni nini. Basi daktari yupo kwa ajili ya kutujuza leo ndani ya kipindi hiki. Naam daktari.
Asante. Miongoni mwa faida ambazo tunapata kwenye mafuta, nimesema nitaanza kuelezea kuhusu mafuta kwanza.
Ndio.
Mafuta ya mnyonyo au ya mbarika yana faida nyingi sana, hususa kwenye kada za kina mama. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo huwa wanapenda kutumia kupitia mafuta haya.
Ndio.
Jambo la kwanza, mafuta haya huwa yanasaidia kwa wale wenye matatizo ya nywele zilizodumaa.
Ambapo haya mafuta yanatoka kwenye mbegu ama?
Ya, mafuta yanatoka kwenye mbegu. Ya, yanatoka kwenye mbegu.
Aha, Ndio.
Ya, lakini pia ukiwa na vile vifaa vya kuweza kuyachakata ile mafuta, sio mbegu tu peke yake ambazo zinatoa ile mafuta, no.
Ndio.
Hata ule mti wenyewe unaweza ukaangalia namna ya kufanyia extraction. Sasa extraction kwa Kiswahili sijui nisemeje, yani kuweza kuchakata ili uweze kupata yale mafuta yenyewe ambayo yanatakiwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza zaidi ukapata kwenye mbegu, lakini asilimia kubwa sana kwenye zile mbegu za mnyonyo ndo huwa tunapata yale mafuta kwa wingi zaidi. Kwa yale mafuta tumesema jambo la kwanza huwa yanasaidia kwa wale watu ambao nywele zinakuwa zimedumaa.
Ndio.
Yaani kuna watu ambao ukiangalia nywele zimedumaa, imeota moja moja na ikaanza kujizongazonga hivi. Yaani zinakuwa zinadumaa, haziwezi kukua. Sasa yule pale akiwa anapaka mafuta haya mnyonyo, basi yanasaidia kuzilainisha zile nywele na inasaidia kuzifanya zile nywele ziweze kuota kwa pamoja na ziweze kukua ili ziwe na haiba nzuri zaidi. Kwa ndio maana tunashauri kwamba wale watu ambao nywele zinakuwa hazipo sawa wanaweza wakatumia mafuta ya mnyonyo, yanaweza yakawasaidia zaidi. Lakini pia hata nyusi, hizi nyusi ambazo tunaziona kwa wale watu ambao zinakuwa hazioti au wale ambao wanakuwa kwamba zinaota lakini hazipo kwenye hali nzuri zaidi, unaweza kuwa unatumia mafuta haya unakuwa unapaka, basi inakuwa inasaidia kwa kiwango kikubwa. Na kwa wale watu ambao wanakuwa na shida ya nywele zinakuwa zinakatika katika, au nywele wakati mwingine ule mng'ao wake unakuwa unaisha. Kuna mwingine ukikutana nao unakuta nywele kabisa zishapoteza ule weusi wake.
Zimepauka, nyingine utakuta nywele nyekundu.
Yani Yeah. Kwa hiyo sasa nywele zikiwa katika mfumo huu ukatumia mafuta haya, tumesema kwamba yani yana oxidant nyingi ambazo zinasaidia kwenda kuimarisha zile nywele ziweze kurudi kwenye hali ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa unatumia zinasaidia kwenda kuimarisha ile afya ya nywele iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ukiona kwamba nywele zako zinakuwa zinapauka au nywele zako zinakuwa zinanyofoka au zinakuwa zinang'oka na mambo mengine, unaweza ukatumia mafuta haya, yanaweza yakakusaidia kwa kiwango kikubwa. Jambo la pili, ndugu mtangazaji, au faida nyingine ambayo tunaipata kwenye mafuta ya mnyonyo, inasaidia kwa wale watu ambao wana tatizo la mba. Mba tunaweza kuizungumzia katika sehemu kuu mbili. Mba wakati mwingine, mba wa kichwani unaweza kusababishwa na tatizo la kutokuzingatia usafi.
Ndio.
Yaani wale watoto ambao wanakuwa hawakogeshwi mara kwa mara, yani usafi unakuwa wa shida kidogo, wanaweza akapata changamoto ya mba. Lakini pia kuna wale ambao wanakuwa na changamoto ya bakteria ambao wanaweza kwenda kusababisha mba wa kichwani, au mba anaweza kujitokeza sehemu yoyote ya mwili. Kunapokuwa na changamoto ya mba ukatumia mafuta haya ya mnyonyo, yanasaidia kwenda kuondosha wale bakteria na kuanza kutengeneza siha nzuri, aidha kama ni kichwani au sehemu yoyote ya mwili, na kuanza kuifanya ianze kusimama upya au kuanza kuifanya ianze kurutubika vizuri. Yaani kama ni nywele ianze kurutubika vizuri, kurudisha zile phytochemicals zinazohitajika zaidi, halafu mwisho wa siku basi matatizo ya mba huwa yanaondoka na mtu afya yake inarudi kwenye mfumo wake wa kawaida. Lakini pia husaidia watu wenye matatizo ya mapunye au wataalamu wanasema ni ringworm. Zile ringworm au mapunye mapunye kichwani, kuna watoto ambao ukikutana nao utakuta kama na asili ya vidonda kichwani. Yaani mapunye mapunye yanakuwa ni mengi sana, hata kienda saluni wanashindwa kwamba
Utamkuta na mabaranga yale kichwani, kichwa kimejaa.
Naam.
Ndio, inafikia hata mtoto kusuguliwa sijui na mipapai.
Ili kuweza kusaidia kupata ile tiba ya pamoja, na hii sio kwamba mtu asiende hospitalini, hapana.
Ndio. Ndio.
Anaweza kaenda hospitalini akatumia dawa za hospitalini moja kwa moja, lakini baadaye akihitaji kutumia mafuta haya, akitumia anapata zile faida zake zaidi.
Ndio.
Lakini sasa hapo tunashauri kwamba jambo la kwanza ni kuzingatia usafi, lakini jambo la pili unaweza ukatumia mafuta haya ukawa unapaka kila baada ya kumaliza kuoga, unasafisha mwili wako unakuwa safi, alafu baadaye unatumia. Kwa unapokuwa umetumia unakuja kupata matokeo mazuri zaidi na afya yako inaendelea kukaa sawia. Lakini jambo jingine, mafuta ya mnyonyo yanasaidia wale watu ambao wanafanya massage.
Mm.
Tunapozungumzia massage kwa Kiswahili tunasema ni kuchua, na hisi ni kuchua.
Mm.
Kuna watu ambao wanakuwa na changamoto ya viungo vinakuwa vinauma. Kuna watu wanakuwa na changamoto ya zile muscles zinakuwa zina tight, yani zinabana, zinakaza.
Mm. Zinakaza, ndio.
Kwa hiyo mtu anakuwa hawezi kutembea.
Mm.
Sasa unapokuwa unachukua mafuta haya unaweka mkononi, unaweka kwenye moto kidogo, yanapata kale ka ujoto.
Mm.
Ukishaanza kuchua ile sehemu ambayo ina maumivu, huwa inasaidia kulainisha ile mishipa na kukusaidia wewe kuanza kutembea. Hata yale maumivu ambayo yanakuwa yanajitokeza ambayo yanasababishwa na muscles, ukijaribu kuchua au kufanya massage huwa inasaidia zaidi.
Ndio.
Hata wale watu ambao mtu anakuambia anaamka asubuhi anajisikia mchovu, anajisikia mwili wake haupo sawa, anajisikia ovyo, ukichukua mafuta haya ukianza kumchua au kumfanyia massage ya mwili mzima kwa kufuata utaratibu wa wataalam, basi inasaidia kuondosha hali hiyo na kumfanya mtu arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mm.
Na jambo la mwisho ambalo tunapata kwenye faida ambazo zinatokana na mnyonyo au mbarika, inasaidia kwa wale watu ambao wanakuwa na tatizo la chunusi. Kwa wale watu ambao wanakuwa na shida ya chunusi sana usoni, kuna watu wanatengeneza mafuta ambayo yanatokana na mnyonyo.
Mm.
Yaani mafuta ya kupaka kabisa, mfano kama ni mafuta mgando au ni zile Vaseline na kadhalika, wanatengeneza mafuta ambayo yanakuwa na mnyonyo ndani yake.
Mm. Aha.
Kwa mtu anapokuwa anapaka, basi timinzi inasaidia kuondosha zile chunusi.
Kwa hiyo unaweza kupaka pia kwenye ngozi asilete shida yoyote.
Ya, lakini inategemeana kwamba yametengenezwa vipi na kwa kiwango gani.
Ndio.
Kuna mwingine anaweza katengeneza kayadairuti zaidi au akaongezea vitu vingine, ukipaka tu yanakuletea shida.
Eh. Lakini pia inategemea na ngozi ya mtu, maana nasikia kuna ngozi inakuwa ni kavu, wengine wanasema ni ya mafuta.
Naam.
Sasa sijui kama inakubali katika aina yoyote ya ngozi ama vipi.
Zaidi tunasema ile ngozi ambayo inakuwa ni kavu zaidi.
Ah, ndio.
Ngozi kavu unapokuwa unapaka hii, basi inakuwa na virutubisho vyote na mwisho wa siku ile hali inarudi kwenye uhalisia wake zaidi.
Mhm. Ndio.
Kwa hizo ndo faida ambazo ndugu mtangazaji tumeziona ambazo zinatokana na faida za mafuta au tunasema kwamba ni castor tree au ni zile nani castor oil, yale mafuta ya mnyonyo.
Ndio.
Kwa ukitengeneza mafuta hayo ukiwa unayatumia, faida zake ndo hizi ambazo nimezitaja, na zinaweza zikakusaidia kama ni changamoto hizo ambazo nimezitaja ukarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Mm.
Lakini sasa baadaye tutakuja kugusia faida ambazo zinatokana na mmea wenyewe ambao ni mbarika, alafu nafikiri tutakuwa tunakaribia kumaliza kipindi chetu kinachohusiana na faida ambazo zinatokana na mbarika au mnyonyo.
Ndio. Ndio, lakini daktari umesema katika viungo kukaza tu. Je, labda ukiwa na uvimbe huwezi ukatumia katika kujichua?
Kwenye uvimbe ina depend, inategemeana kwamba ni uvimbe wa namna gani.
Ndio.
Ya, kuna uvimbe mwingine ambao hauhitaji kutumia mafuta ya kuchua. Lazima upate dawa za kwenda kumeza ili ziyeyushe kwa ndani uvimbe huo.
Ndio.
Au kuna uvimbe mwingine lazima ufanye operation upasue ili kutoa ule usaha ambao unakuwa umeganda kwa ndani.
Mm.
Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya uvimbe ambao umejitokeza. Yes.
Faida nyingi daktari za mafuta, yani natamani hata nijue mafuta yanaandaliwa vipi kwa kweli.
Asante. Ukihitaji kujifunza hata pale kituo cha Furaha, huwa tunayaandaa.
Mm. Mm.
Lakini tunaweza tukakuelekeza hata namna ya kuandaa kama vifaa unaweza ukawa navyo.
Ndio.
Sio kazi kubwa sana, lakini inahitaji utenge muda na utenge vifaa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya maandalizi ili uweze kuyapata mafuta hayo.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na mtazamaji wa Sunet TV, faida ni nyingi sana hapo. Tusikuchanganye kidogo ukasikia majina aina tofauti tofauti. Hapa tunaongelea ni mti wa mbarika ambapo kwa jina jingine kama nilivyokuambia unatumika kama jina la mnyonyo, lakini pia mbono. Yote hayo ni majina ya mti mmoja ambao tunauongelea hapa. Na hapo tumetoka kuongelea kuhusiana na faida za mafuta haya ya mnyonyo, mbarika au mbono. Kwa hiyo natumai utakuwa umeweza kupata faida nyingi sana, ambapo daktari amesema zinarejesha haiba ya nywele katika hali ya ukatikaji wa nywele, lakini pia mba kichwani na mapunye kichwani, mabaranga, basi mafuta haya yanaweza kuweka hali ikawa sawa sawia kabisa. Lakini pia katika nuru ya ngozi yako yanaweza kukusaidia mafuta haya ya mbarika, mnyonyo au mbono. Yote hayo ni majina ya mti huo.